Lawrence Jumanne Mabawa. Mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Nadhani Watanzania wanajua mimi naweza nikathubutu kusema ndio mwanaharakati wa kwanza kujitokeza kwenye nchi hii kuipongeza serikali ya awamu ya tano kupitia vyombo vya habari mara baada tu ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani. Baada ya kuingia madarakani, mimi nilisimama nikiwa kama Mtanzania nikitumia ibara ya 18 ya katiba inayonipa haki kutoa maoni yangu na kueleza fikra zangu. Nilijitokeza kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari nikiwa kama mwanaharakati kuipongeza serikali iliyopo madarakani kwa kazi kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameifanya kwa taifa hili ndani ya muda mfupi sana. Kweli ulio wazi kwamba mimi ni mwanaharakati wa kwanza kuzindua kampeni ya kuipongeza serikali. Baada ya mimi kuibuka, kwanza kabisa baadhi ya watu wengi na wao waliibuka na kampeni tofauti tofauti kupongeza serikali. Mimi ninashukuru kwamba walifata nyayo zangu, lakini pia walitumia haki yao ya kikatiba kujitokeza hadharani na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania ninaamini bado wako na kumbukumbu ya kampeni moja maarufu kubwa sana ambayo ilishika kasi kupitia vyombo vya habari, iliitwa Magufuli Baki. Na nilimaanisha Magufuli Baki, nilimaanisha Magufuli Baki na msimamo wa kutetea maskini na wanyonge na kupigania taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutetea rasilimali za taifa. Ukweli ulio wazi, wanahabari, nyinyi mnaona na mnajua, kipindi kifupi tu ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, Rais Magufuli ameweza kupigania kwa dhati ya moyo wake rasilimali za nchi, ikiwa ni pamoja na kuirekebisha ile mikataba ya madini upya ili inufaishe wazawa wa taifa letu. Ni ukweli ulio wazi kwamba Mheshimiwa Rais amepigania kufufua baadhi ya mashirika ya serikali ya nchi yetu ili mashirika hayo yalete faida kwa taifa. Tunajua kwamba shirika la ndege la Tanzania lilikuwa limekufa, lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani amefufua shirika lile na kununua ndege mpya na mambo mengi tu ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi niseme kwamba namshukuru Mungu kwa maono na mawazo ya kuanzisha ile kampeni ya Magufuli Baki ambayo nilimuomba Mheshimiwa Rais abaki na msimamo wake wa kutetea maskini na wanyonge na kupigania rasilimali za taifa letu. Baada ya kusema hayo, wanahabari, nirejee nyuma tena ili Watanzania wafahamu. Wengi wanajua mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, mimi nilikuwa miongoni mwa wagombea ubunge wa kura za maoni wa jimbo la Sengerema kupitia chama changu pendwa kabisa, Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Sengerema. Kama kawaida, kura hazikutosha kidogo, lakini nashukuru pia Sengerema walipitisha mwana CCM ambaye alienda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa kwenye kinyang'anyiro pia cha uchaguzi mkuu mwaka 2015. Na baada tu ya uchaguzi ule kuisha, mimi nilianza rasmi kabisa kampeni za kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli baada ya muda mfupi kuona anafanya kazi kubwa sana. Nilimpongeza kampeni nyingi na nilizungumza na baadhi ya vyombo vya habari kwa muda mrefu. Kwa hiyo Watanzania walio wengi, wakati mimi najitokeza kwa mara ya kwanza nikiwa kama mwanaharakati mzalendo, na ndio mwanaharakati wa kwanza kujitokeza hadharani na kuipongeza serikali, Watanzania walio wengi waliamini kwamba huenda mimi ninatafuta kiki, yani ninakuja kwa kipindi kifupi alafu naacha kabisa. Lakini walishangaa kuniona ninaendelea, kwa sababu mimi lengo lilikuwa sio kutafuta kiki. Lengo lilikuwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo niliendelea kufanya hivyo, wanahabari, niliendelea kufanya hivyo, niliibuka kila siku kuipongeza serikali pale ilipokuwa inafanya mazuri, na pale ilipofanya makosa niliibuka kuikosoa. Lakini tunajua ukweli ulio wazi, hakuna binadamu yoyote aliyekamilika. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunateleza. Leo waandishi wa habari nimewaita hapa, nataka nizungumze na nyinyi. Lengo kubwa la kuwaita hapa wanahabari, mnajua kwamba tunaenda kwenye uchaguzi Huu tuko mwaka wa uchaguzi mkuu, tunaenda kuchagua wabunge na madiwani, lakini pia tunachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunajua nchi yetu ina demokrasia ya kutosha sana. Vyama vya kisiasa vyote vimepewa nafasi kubwa sana kwenye taifa letu kupigania nafasi zozote zile kuwatumikia Watanzania. Na baadhi ya Watanzania walio wengi, kuna baadhi tayari walikuwa viongozi wa bunge na sasa muda wao umeisha, wamerudi kuomba kura. Cha kwanza mimi nataka niseme, mimi sirudi jimboni kwangu kwenye jimbo ambalo niligombea kugombea ubunge. Yaani mwaka huu mimi sigombei tena nafasi yoyote ya kisiasa. Lakini nachotaka kusema na kuwaomba Watanzania, ninawaomba wachague kiongozi ambaye ana maono na jimbo lao, ana maono na taifa lao. Tunajua kwenye ngazi ya urais hatuna shaka, tunajua Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambaye amekuwa rais wa mfano, amefanya mambo makubwa sana kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo sina shaka na Mheshimiwa Rais, najua ataendelea kufanya kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa ubunge, kwa upande wa madiwani, mimi ni waombe Watanzania wasijichanganye. Na niseme Watanzania wasichague mtu kwa sababu ya elimu. Wasichague mtu kwa sababu ya elimu, maana uongozi ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hakuna mtu anayezaliwa na elimu, isipokuwa mtu anazaliwa na karama, mtu anazaliwa na talanta, kipawa. Kwa hiyo wasichague mtu kwa sababu ya elimu. Mimi najua watakuja wengi huko majimboni wenye elimu zao, wenye degree, wenye masters, wenye PhD, wanasheria na kadhalika na kadhalika. Wasichague mtu kwa sababu ya elimu, wachague mtu kwa sababu wanaamini kwamba mtu huyo ataenda kufanya yale ambayo wao wanayataka. Tunajua, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba sasa hivi watu wengi ambao walikuwa wabunge na ambao sio wabunge, wengi wenye elimu wanaamini kuwa sasa ndio nafasi kubwa ya wao kwenda kuchukua majimbo. Lakini tunajua hata katika bunge lililopita kuna watu walikuwa na elimu kubwa sana, lakini hakuna kitu chochote ambacho walichokifanya. Na kuna wengine walikuwa mpaka wamepewa nafasi ya uwaziri na naibu waziri, lakini hakuna kitu walichokifanya majimboni kwao. Walikuwa wanapeleka vitu vichache tu vya kuwadanganya wananchi, kuwaahadaa. Lakini leo ninawaambia Watanzania wasithubutu kuchagua kiongozi kwa sababu ya elimu. Waangalie mtu ambaye analia na wao kwenye shida, analia na wao kwenye matatizo, na anakuwa na furaha na wao wakati wa furaha. Huyo ndiye mtu muhimu ambaye inatakiwa wamchague. Lakini sio hivyo tu, wanahabari, tunajua kwamba sasa wakati huu wa uchaguzi mkuu kuna visa vingi sana ambavyo vitatokea majimboni. Kuna watu wataenda kuchafuriwa sifa zao, kuna watu wataenda kuonewa. Tujaribu kuangalia matukio yote hayo, na naiomba serikali, tunajua serikali iko macho kila muda na kila wakati, itazame kwa jicho la ndani wale wote ambao wanaenda kwenye majukwaa kuchafua wenzao, wawachukulie hatua kali sana za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2018 mimi nilijitokeza kwenye vyombo vya habari. Kuna maono ambayo Mungu alinipa na ilikuwa ni kama ndoto. Nilijitokeza kwenye vyombo vya habari nikawaambia kabla ya uchaguzi mkuu kuna mambo makubwa sana matatu ambayo yataenda kutokea katika taifa letu. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania ni wakati sasa wa kumrudia Mungu na kumlilia Mungu sana. Watanzania hawakuamini nilichokisema. Kama kawaida yetu Watanzania huwa tunapenda kudhihaki pale ambapo mtu anajitokeza na kuzungumza na vyombo vya habari. Kuna baadhi ya watu kama nilivyosema wanaamini kwamba ni kiki, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba tumeona mwaka huu janga kubwa la korona limeitikisa dunia. Janga kubwa la korona limetikisa mataifa makubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli hakutetereka, hakuwa na woga. Alisimama kulitetea taifa kwa kuwaomba kila Watanzania, kila Mtanzania wa dini yoyote aibuke na kusali kuliombea taifa ili korona iweze kupotea katika taifa letu. Na tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri wa kutupatia kiongozi kama Magufuli. Tuliona, tulilia na Mungu, tukalala na Mungu na tukaamka na Mungu, na tukaona sasa korona imeenda kuisha kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba amejitahidi kadiri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anatuondoa hofu watoto wake, kwa sababu tunajua kama baba ndani ya familia ukiwa na hofu, Kama baba ndani ya familia ukiwa na hofu, basi watoto wako watateketea kabisa kwa hofu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais hakuwa na hofu, amesimama imara na kuhakikisha kwamba Watanzania tuko salama sasa, japo hatukatai kwamba korona ipo, lakini ipo si kwa kiwango hicho kikubwa, na sasa hatuna hofu tena. Kingine, wanahabari, mimi napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kufufua na kuanzisha miradi mipya kitaifa. Tunajua kwamba reli ya kisasa inaendelea kujengwa. Watanzania hawajui kwamba malori haya mara nyingi yanaharibu sana barabara zetu. Wakati mwingine barabara zinajengwa kwa kiwango kikubwa, lakini zinaharibiwa na haya malori. Sasa kwa ujenzi wa reli ya kisasa, reli hii ambayo tunayo, ambayo inaendelea kujengwa, mimi napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba hii reli itaenda kuokoa barabara zetu zisiharibike kwa haraka. Kwa nini nasema hivyo wanahabari? Nasema hivyo wanahabari kwa sababu naomba tu niwaeleweshe kidogo kwamba behewa moja ambalo litabeba mizigo litakalotumia reli hiyo ya kisasa SGR litakuwa na uwezo wa kubeba tani 130 ya mizigo. Sasa kwa mabehewa yote yale yatakuwa na uwezo wa kubeba tani 14,000 za mizigo. Tani 14,000 yatazuia magari zaidi ya 500 kupita barabara zetu hizi ambazo zinaharibiwa kila siku na hayo malori. Kwa hiyo malori zaidi ya 500 hayatakuwa na nafasi tena ya kubeba mizigo ndani ya nchi. Kwa hiyo barabara zetu zitakuwa salama. Na malori hayo 500, kila lori lilikuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya tani 20. Kwa hiyo angalia namna kiwango kikubwa cha mizigo kilivyokuwa kikipita kwenye barabara zetu hizi na kuharibika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini watu wanaweza wakajiuliza kwamba ni kweli kwamba hii reli ya kisasa kila behewa moja itakuwa lina uwezo wa kubeba tani 130 na mabehewa yote yatakuwa na uwezo wa kubeba tani 14,000 na yatazuia zaidi ya malori 500 kupita barabarani, na kwa hiyo barabara zitaacha kuharibika. Je, wafanyakazi wa hayo malori wataenda kufanya kazi gani? Mimi nasema reli itakapokuwa ikiishia, kutakuwa kuna fursa ya kutoa hiyo mizigo huko na kupeleka nchi nyingine. Kwa hiyo bado fursa kwa hao watu itaendelea kuwepo, ndugu wanahabari. Kwa hiyo niipongeze sana serikali kwa hilo. Lakini sio hivyo tu wanahabari, sio hivyo tu. Mimi napenda pia niipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli amehakikisha kuwa elimu bure kwa kila Mtanzania inaendelea kutekelezwa. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais kwa kuipigania ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama bingwa kabisa Afrika na dunia kwa ujumla, CCM, amehakikisha ya kwamba miradi yote inatekelezwa kwa wakati, miradi ya kimikakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya kila kijiji na kila kata, mahospitali kila wilaya na kila mkoa, pamoja na madawa kuhakikisha wanasambazwa kwa kasi sana kila eneo ambalo madawa yale yanastahili yafike. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini sio hivyo tu, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa watu ambao wanaishi kando kando ya Ziwa Victoria, kwa watu ambao wanaishi kando kando ya bahari, wavuvi wamepata manufaa makubwa sana. Kodi ya uvuvi imeshuka kwa kiwango kikubwa, lakini pia zuio la kuzuia uvuvi haramu limesababisha watu wanaoishi kanda ya ziwa waendelee kula samaki kwa wingi, kwa sababu kodi ile imeshushwa mpaka kiwango cha shilingi 120,000 kwa kila boti ya uvuvi. Kwa hiyo hilo nimpongeze Mheshimiwa Rais, na hiyo 120,000 ni kwa kila mwaka. Kwa hiyo sasa hivi wavuvi wana uwezo wa kuvua samaki bila hofu, bila woga, na wana uwezo wa kulisha samaki Watanzania wote ambao wanataka kula samaki. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Lakini waandishi wa habari, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa daraja. Kuna daraja linajengwa sasa hivi, daraja ambalo litafanya wakazi wa Mwanza na wakazi wa Geita na nchi jirani waache kupita kwenye vivuko, daraja la Busisi lile la Kigongo. Daraja lile la Kigongo, wanahabari labda hamjui, hilo daraja litakuwa ni daraja muhimu sana kwa kila Mtanzania na raia wa nje, kwa sababu litasaidia uchumi wa nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo na kwa kazi kubwa ambazo anazifanya. Shida iliyopo moja, wanahabari, shida iliyopo moja, Mheshimiwa Rais anakwamishwa na baadhi ya watendaji.
Baadhi yao wamewateua yeye, baadhi yao wameomba ridhaa kupitia wananchi. Hapa nazungumzia wabunge. Kwa hiyo kwa sababu sasa tuko kwenye mwaka ambao ni wa uchaguzi mkuu, mimi narudia tena kuwaomba Watanzania, na hili ndilo hasa ambalo nataka Watanzania wajue kwamba Watanzania wasichague mtu kwa sababu ya elimu, wasichague mtu kwa sababu ana degree, wasichague mtu kwa sababu ana masters, wasichague mtu kwa sababu ana PhD ama mwanasheria. Waangalie mtu ambaye yuko sahihi kuwapigania wao, kuwaletea maendeleo wao, mtu ambaye anakuwa na maono na wao. Hicho ndicho ambacho Watanzania walio wengi napenda niwasisitizie kwa hilo. Mimi niseme kwa sababu mwaka huu mimi sigombei nafasi yoyote ya kisiasa, na nilishaweka wazi, pamoja na kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wananiomba, lakini mimi niseme wazi kwamba mimi ni mwana CCM na nitaendelea kuwa CCM na nitazidi kuwa CCM. Mimi niseme nitaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye uchaguzi huu mkuu, na ninajua kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli atapita kwa asilimia 95 kama sio 90, atashinda. Kwa hiyo mimi nitaendelea kukipigania chama changu cha Mapinduzi, nitaendelea kuwatetea wale viongozi watakaopitishwa na chama, nitawatetea na kuwapigania kwa moyo wangu wote. Na niseme wazi, Watanzania wenzetu, unapoinuka hivi na kuzungumza na vyombo vya habari, hasa sisi wanaharakati wazalendo, kuna watu ambao wanahisi sisi tunatafuta kiki. Sisi hatutafuti kiki. Ndio maana muda wote sisi tumekuwa tukijitokeza pale tunapoona mambo muhimu mazito ya kitaifa. Sisi wanaharakati tumekuwa tukijitokeza. Yaani mtu anayetafuta kiki huwa anajulikana, anakuja mara moja na kupotea, lakini historia itaendelea kuonyesha, historia itaandika kwamba walikuwepo wanaharakati wazalendo kwenye hii nchi ambao walisimama na kuipigania nchi na kutetea taifa lao, lakini baadhi ya watu hawakuwaona. Lakini naamini historia itaandika. Sababu ya kutokugombea mwaka 2020, kwanza lazima Watanzania wajue kwamba mwaka huu nina afya zaidi kuliko mwaka 2015, na uwezo na nguvu na nia ninayo kuliko hata mwaka huo 2015. Kwa mwaka 2020 niliko vizuri zaidi kuliko mwaka 2015, lakini sina sababu za kugombea. Sababu ya kwanza ya kutokugombea, siamini kwamba mpaka uwe kiongozi ndio usaidie wananchi. Labda nikwambie, mimi sasa hivi ninamiliki kambi za boti za uvuvi wa dagaa visiwani huko kanda ya Ziwa, na kila boti moja mimi nimeajiri zaidi ya watu watano, na kila boti moja mimi ninalipa kodi ya shilingi 120,000, na kila boti moja inahudumia zaidi ya Watanzania 100. Yaani ukianza kumchukulia yule mvuvi, ukamchukulia anayenunua, ukamchukulia yule anaenda kuuza, ukamchukulia anaenda kula, ukachukulia usafiri uliopakia ule mzigo tunalipa. Kwa hiyo nimeajiri Watanzania walio wengi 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 sana ukilinganisha na idadi kubwa ya watu wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo siamini kwamba mpaka uwe kiongozi ndio lazima usaidie Watanzania. Umezungumzia kuhusu chama pinzani. Unajua mimi ni mwanaharakati mzalendo, na mimi mwanaharakati huu, mimi ndio mwanaharakati wa kwanza kujitokeza hadharani na kuipongeza serikali baada tu ya Rais Magufuli kuingia madarakani, na wanaharakati wengine wakafata. Unajua mwandishi, hata wewe unaweza ukafanya kitu kizuri sana, wasijitokeze watu kukupongeza, ila watatokea wengine kufanya kama unachofanya wewe, ndio watapongezwa. Siku zote ndio huwa hivyo. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Wapinzani, kulikuwa hakuna sababu ya kupoteza muda na kwenda kugombea, ila kwa sababu ya demokrasia acha waingie tu uwanjani. Lakini ninaamini bungeni kule, bungeni kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama wabunge wa upinzani wakirudi, basi ni wabunge 6. Kama endapo itatokea wakarudi, ni wabunge 6. Siamini, kwa sababu tumeona kazi kubwa ambayo imefanywa na Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imepiganiwa na kutetewa kwa vitendo. Sasa kuna sababu gani leo ya viongozi wa upinzani kwenda kusimama na kupinga? Utapinga nini kwanza sasa hivi? Kwa sababu kila ambacho alikuwa anakililia chote Mheshimiwa Rais Magufuli na baadhi ya wabunge wa CCM wamekisimamia na kukifanya. Kwa hiyo wapinzani mimi naamini wasipoteze muda, lakini kwa sababu ya demokrasia acha waingie tu uwanjani. Na ndio maana nilisema mwaka juzi kama kungekuwa kuna uwezekano basi tungeacha tu Mheshimiwa Rais awamu hii akaacha kusumbuka mabarabarani kuomba kura, kwa sababu tayari Watanzania tuna imani naye. Lakini kwa sababu ya demokrasia acha tuingie kwenye uchaguzi mkuu.